Ili kufanikisha mpango wa 95-3 za kupunguza kasi ya maambukizi ya VVU, wananchi wametakiwa kuendelea kujitokeza kupima afya zao ili kufahamu hatua zipi wachukue pindi wanapokutwa na VVU ili wawe salama. Hatua hii inajiri ikiwa ripoti za shirika la Umoja Mataifa la kukabiliana na UKIMWI ikibainisha kuwa asilimia 57 pekee ya watoto wenye umri wa miaka 0 hadi 14 wanaoishi na VVU duniani wanaopata tiba ikilinganishwa na asilimia 77 ya watu wazima. Aidha, ripoti hiyo inaeleza kuwa kusini mwa jangwa la Sahara ambapo zaidi ya watoto milioni 1.3 wanaishi na VVU, upatikanaji wa huduma za tiba bado ni mdogo. Aidha, hapa nchini takribani watoto 6,500 chini ya miaka 15 huambukizwa VVU kila mwaka, hali inaonyesha hitaji la mbinu bunifu na rafiki kwa vijana zinazoshughulikia mahitaji ya kiafya na kisaikolojia kwa pamoja. Katika kufanikisha hatua madhubuti ya kuwaleta pamoja vijana, taasisi ya AIDS Healthcare Foundation AHF kwa kushirikiana na EGPAF wamewakutanisha pamoja vijana na watoto kupitia bonanza maalum, huku likichagiza kutoa elimu na kuwapa nafasi ya kuadhimisha siku ya vijana duniani kwa michezo mbalimbali. Akizungumza baada ya kufungua bonanza hilo, mwakilishi wa mganga mkuu wa mkoa wa Dodoma, Daktari Yohana Magembe kutoka hospitali ya Makole amesema kuwa hatua ya kuwakutanisha vijana hao ni sehemu ya kufanikisha mpango wa 95-3 ambapo jamii inatakiwa kuendelea kujitokeza ili kufahamu afya zao.
95 95, lakini tunahitaji watu wapime wajue kama wana maambukizi au hawana. Lakini 95 ya pili tuweze kujua watu waliopima sasa kama hawana wafanye nini, labda watumie kondom, labda wajikinge, lakini kama ana maambukizi maana ajiunge kwenye huduma kwa ajili ya kuanza huduma, kuwa mfuasi mzuri wa dawa. Lakini mwisho wa siku sasa 95 ya tatu awe na virusi vilivyofubaa, ili kusudi tuna kauli mbiu sasa hivi tunaweza sema H sawa sawa na H, havionekani haviambukizi. Kwa hiyo lengo letu ni kutaka kufika huko tunakotarajia tufike.
Kwa upande wake, meneja wa kanda kutokea taasisi ya AHF Haika Mtui amesema ipo haja ya kuendelea kutoa ushirikiano ili kufanikisha mpango huo na kutaka hatua zaidi kuwekwa katika kinga ili kupunguza gharama za mapambano hayo.
Tunahitaji kushirikiana, tunahitaji kuwa kwa pamoja. Ni kwa bahati mbaya maambukizi mengi mapya sasa yanayotokea yanatokea kwa upande wa vijana. Kwa hiyo tunaanzia ni elimu gani ambayo tunapata nyumbani, ni elimu gani tunayoipata msikitini, ni elimu gani tunayoipata makanisani, elimu gani ambayo tunaipata kule mashuleni na kwenye vyuo, na pia kwa jamii ambayo tumeizunguka. Kwa wale ambao watakuwa bado wanaishi na maambukizi ya virusi vya UKIMWI, tunawatia moyo, hakuna sababu ya kuwanyanyapaa. Ni magonjwa kama magonjwa mengine, bado wanaweza kuendelea na maisha yao. Lakini wale ambao bado hawajapata maambukizi, hapo ndipo kazi kubwa ilipo, kwamba tuje kwa pamoja tuelekeze nguvu kwenye prevention, kuelekeze nguvu kwenye kinga. Tutakapoelekeza nguvu kwenye kinga, ina maana wale ambao bado hawajapata maambukizi tutakuwa kuna gharama ndogo sana ya kusema sasa hivi tukiangalia result ama tuko kwenye matokeo ya kutibu ama kutoa huduma za kimatibabu. Lakini tukiconcentrate ama tukiweka focus kwenye prevention, ni jinsi gani mitaala shule ipo, ni jinsi gani sera za nchi zinatuelekeza, ni jinsi gani wizara inatuelekeza, pamoja na let's say hospitali na kule ambako tutaishi. Tukielekeza nguvu kwenye kinga ama kwenye prevention, naamini tutakuwa tuna taifa ambalo siku zinavyozidi kwenda tunapunguza maambukizi mapya hasa kwa vijana ambao tunajua ndio taifa letu la leo.
Naye mwakilishi wa meneja mradi wa EGPAF Dodoma, Daktari Monica Peter, amesisitiza vijana kujitokeza kupata huduma rafiki katika vituo vya afya ili kujua hali zao za kiafya.
Msisitizo ni kila kijana popote pale alipo ambaye hajajua hali yake ya maambukizi ya virusi vya UKIMWI kufika katika vituo, watapata huduma ambazo sisi tunaziita ni huduma rafiki kwa vijana, kwamba ataangaliwa hali yake na akishajua hali yake Ataanzishiwa dawa na ataunganishwa na huduma nyingi sana ambazo zilizopo tunazoziita huduma rafiki kwa vijana, na vijana hawa watahakikisha kwamba wanatimiza malengo yao. Kwa hiyo mimi naomba nitoe wito, tusisitize kila sehemu, mtu yote ambaye hajui hali yake ya maambukizi ya virusi vya UKIMWI, fika kituoni, pima hali yako ya kiafya na utapatiwa huduma stahiki baada ya kujulikana hali yako ya kiafya.
Baadhi ya vijana waelimishirika walioshiriki katika tukio hilo, Daniel Gabriel na Agnes William, wametoa wito kwa vijana wenye VVU kuzingatia matumizi ya dawa na jamii kuwa karibu nao ili kuwa na jamii yenye usawa bila unyanyapaa.
Kuendelea kufanya mambo haya mwendelezo kama leo tulivyokutana vijana ni wachache. Kwa hiyo sisi tulioweza kushiriki leo ni mabalozi wa wengine. Wito wangu kwa jamii, waache kupinga unyanyapaa kwa sababu vinakatisha tamaa na kufanya watu wanakuwa sio wafuasi wazuri wa dawa. Kwa hiyo wawapokee na wafanye kama ndugu, kama tunavyoishi na watu wa huduma, basi na jamii tupokee.
Msisitizo wangu kwa vijana ni kwamba tu kujiamini. Kwanza ukijiamini hamna mtu yoyote ambaye anaweza akakudharau. Kwa hiyo kujiamini ni jambo la muhimu. Halafu kingine ni kupinga unyanyapaa. Unyanyapaa mwingi unafanya vijana kutokujiamini. Kwa hiyo mtu anapopinga unyanyapaa ule unakuwa unaweza kujiamini.
Katika bonanza hilo ambalo limehusisha vijana wenye umri wa miaka 10 hadi 19, ambapo wameshiriki katika majadiliano ya wazi na yenye lengo na mwongozo kuhusu ufuatiliaji wa matibabu, huduma bora za kliniki, mahusiano na marafiki na changamoto mbalimbali ikiwamo unyanyapaa. Pamoja na yote, vijana hao walishiriki michezo mbalimbali ikiwamo kuruka, kuvuta kamba, soka, ikiwa ni sehemu ya kuhimiza zaidi mshikamano katika jamii, afya ya mwili na uthabiti wa kihisia.